Naam, mtazamaji wa TBC1, leo katika Kiswahili Mtaani upo na mimi Runa Mabai. Na kwa siku ya leo tumekuletea nini katika kipindi chako pendwa kabisa? Leo tuna maneno ambayo tunakwenda kukuletea wewe Mtanzania. Kama kawaida yetu, Kiswahili Mtaani hii ndio sehemu pekee ya kuweza kuwakutanisha wananchi na wakazi wanaoishi katika maeneo mbalimbali kwenda kufahamu fasiri au matumizi sahihi ya maneno ya Kiswahili, namna yanavyotumika na muktadha wake. Kuna maneno mengi tumezoea kuyasikiliza, tumezoea kuyaona. Je, yana maana gani na matumizi sahihi ni yapi? Leo sasa TBC na Kiswahili Mtaani, lengo letu ni moja. Lengo letu kubwa ni nini? Ni kuweza kukusogezea karibu kabisa maneno ambayo tumezoea kuyasikia. Na leo kwa muktadha wa namna ya uandaaji wa chakula, kuna maneno mengi tumeshazoea. Kuna kupika, chemsha, kaanga, choma, oka, banika. Maneno kama hayo leo sasa tunakwenda kuyasikiliza moja kwa moja kutoka kwa wananchi wa hapa Ubungo Riverside. Watakwenda kutuambia wanafahamu nini, lakini hatuwezi kuacha mbali wataalamu wetu na wasanifu lugha ya Kiswahili, wataalamu kutoka BAKITA. Hawa watakwenda kutueleza fasiri ya maneno hayo ambayo tutakwenda kuyasikiliza. Na sasa twende moja kwa moja kwa wana Ubungo Riverside wakatueleze juu ya fasiri ya maneno mbalimbali. Twende tukaungane nao. Mtazamaji wa TBC, hasa leo tena tumekutana na Joseph John na anakwenda kutueleza juu ya maneno matatu, maana yake kwa Kiswahili ni nini. Leo tuna pishi, mapishi na upishi. Sasa twende ukatueleze katika tafsiri ya maneno haya matatu, kati ya mapishi, upishi na pishi. Tukianza na mapishi, ni nini kwa Kiswahili?
Mapishi. Mapishi ni kupika. Kupika. Kwa hiyo unaweza ukapika vitu tofauti tofauti kama labda mboga, ugali au labda wali, yani vitu kama vitatu au vinne hivyo, hapo tutaita mapishi.
Na ukisikia neno upishi ni nini?
Upishi. Neno upishi, upishi. Upishi sasa, upishi umekaa kwenye design ambayo ni mtu ambaye anapika. Huyu anafanya upishi. Huyu ndo mtu ambaye anapika, yeye anafanya upishi. Ila mpishi sasa ndo yeye mwenyewe sasa anapika, ambaye anafanya tukio kwa muda huo, yeye ndo mpishi.
Haya, na moja kwa moja pishi sasa, pishi lenyewe linakuwa ni nini kwa Kiswahili?
Pishi ni kile ambayo chakula tayari kimeshaandaliwa, kipo tayari mahususi kwa ajili ya kuliwa, yani hilo ndo pishi, inakuwa limeshakamilika, ni tayari inaitwa pishi.
Okay. Haya, nadhani mmeweza kumsikia. Sasa twende tukaungane na mtu mwingine tena tukasikie yeye anafahamu nini na juu ya tafsiri ya maneno haya. Tumekutana na Nasra Ibrahim, sasa anakwenda kutueleza juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya ya Kiswahili. Nasra, habari yako?
Salama.
Wewe wanakufahamu kama nani huku mtaani zaidi?
Huku mtaani zaidi wananifahamu kama Mama Uji.
Okay. Nasra, nina maneno matatu. Nina upishi, mapishi na pishi. Tunahitaji kufahamu kwa undani Kiswahili halisi cha maneno haya inafahamika vipi? Tukianza na neno upishi ni nini?
Upishi. Upishi ni maana kupika vyakula vingi. Upishi ni kupika chakula labda kizuri.
Okay. Na unaposikia neno mapishi, mapishi maana yake ni nini kwa Kiswahili?
Mapishi. Mapishi ni mengi. Mapishi ni mengi au vyakula vingi. Maanake anapika mapishi. Ya, mapishi ni vyakula vingi. Hivyo mimi najua kama hivyo.
Haya, tunapokuja kwenye neno pishi, pishi kwa Kiswahili unafahamu vipi?
Pishi.
Tunapokuwa tumesikia neno pishi, pishi kwa Kiswahili ni nini?
Pishi labda ni chakula kizuri. Pishi lake tamu. Ndo najua hivyo.
Nadhani umemsikiliza Nasra Ibrahim kwa fasiri yake ya maneno haya yanayotumika kwenye masuala mazima ya uandaji wa chakula na jikoni. Sasa twende tukawasikilize wataalamu kutoka BAKITA wanatueleza nini na fasiri sahihi ya maneno haya ya Kiswahili.
Baada ya kuwasikiliza wananchi wa hapa Riverside Ubungo, sasa twende tukaungane na Bwana Ambrose kutoka BAKITA akatueleze juu ya fasihi sahihi ya maneno haya. Bwana Ambrose kutoka BAKITA, salama?
Naam. Salama kabisa.
Tuko salama kabisa.
Tuko salama kabisa.
Umekwenda kuwasikiliza wananchi na wakazi wa hapa Ubungo Riverside. Kuna baadhi ya tafsiri wameweza kuzisema juu ya maneno haya matatu. Tulikuwa tuna neno upishi, mapishi na pishi. Kwako kama BAKITA, tunaposikia neno upishi maana yake ni nini? Mapishi ni nini? Na pishi lenyewe ni nini? Twende tukaanze na upishi. Upishi ni nini?
Naam, na upishi ni taaluma alionayo mtu katika kuandaa vyakula.
Kumbe hiyo ni taaluma.
Ni taaluma, upishi ni taaluma, ni ujuzi wa mtu alionao wa kuandaa vyakula vibichi, akavipika, vikaiva na vikaliwa. Huyo ni mpishi. Lakini sio lazima kuwa na utaalamu. Sio kila mtu anaweza kuwa mpishi. Kwa hiyo upishi ni utaalamu ambao mtu anasomea kabisa na baadaye anaanza kupika chakula ambacho pia watu wanakipenda. Ingawa unaweza kukuta kina mama hawakwenda, wengi hawajaenda shule, lakini wanajua kupika. Kwa hiyo upishi ni ile taaluma alionayo. Na taaluma inaweza ikatolewa na familia na ndugu na watu wengine wakakusaidia ukajua kupika, lakini ipo taaluma ambayo watu wanaisomea kabisa na mtu anakuwa mweledi kupika chakula.
Okay. Tuna neno mapishi. Mapishi ni nini?
Mapishi ni aina mbalimbali za kuandaa vyakula ili watu waweze kula. Kwa hiyo mtu anaweza akaandaa, akapika ndizi, akapika nyama, akapika ugali, akapika kande, wali, pilau. Vyakula vinapikwa kwa aina mbalimbali ili watu waweze kuvitumia. Kwa hiyo mtu anaweza sema pishi yake ni mazuri, ni kwamba anaweza kupika vyakula mbalimbali na vikaiva vizuri na watu wakavila kwa kuwa na ladha na watu wakavipenda.
Kwa hiyo tunavyoona ugali, maharage, mlenda, dagaa, kwa hiyo yale ndo mapishi.
Naweza kuwa, unajua zingine kama mlenda, dagaa, maharage zinakuwa mboga. Lakini ukikuta kuna wali, kwa mfano ukienda kwa Kiingereza wanaita buffet, utakuta wali, utakuta ugali, utakuta pilau, utakuta vyakula vingi tu. Kwa hiyo yale yote ni mapishi, kwamba huyu kapika vyakula mbalimbali. Na pengine unaweza kukuta kapika aina moja ya chakula kama mchele, ukawa pilau, ukawa wali, ukawa ubwabwa, ukawa unatoka wa aina nyingi, biriani. Kwa hiyo ni mapishi. Kwa hiyo chakula kimoja lakini kinakuwa na mapishi mbalimbali. Kwa hiyo aina zile za mapishi ndio tunasema ni mapishi. Aina mbalimbali za namna ya kupika chakula tunasema hayo ni mapishi.
Kuna neno la mwisho pishi. Pishi ni nini?
Pishi wakati mwingine unaweza kaona watu wanachanganya. Yaani namna fulani ambavyo mtu kapika, anasema pishi lake ni liko vizuri. Pale wanakosea. Pishi sio aina ya upikaji. Pishi ni chombo. Ni chombo ambacho ni au kibaba tuseme, ambacho huwa kina gramu 700. Hakifikii gramu 1000. Zikifika gramu 1000, hicho tunaita ni kilo. Lakini ikiwa 700, hiyo ndio linakuwa nini? Hicho ni kibaba. Kwa hiyo vibaba vinne vinatengeneza pishi moja. Kwa hiyo kile chombo ambacho huwa kinachotewa ama unga ama nafaka yenye vibaba vinne, venye ujazo unaobeba vibaba vinne, chombo hicho kinaitwa nini? Pishi. Kwa hiyo linabeba kama kilo 2 4 hivi, 3. Kwa hiyo hilo ndio pishi.
Hiyo ndio tafasiri yake sahihi ya hayo maneno.
Hiyo ndio fasiri sahihi ya maneno upishi, mapishi na pishi.
Haya, nadhani Mswahili na Mtanzania umeweza kusikiliza kabisa fasiri ya maneno haya: pishi, mapishi na upishi. Sasa twende tukawasikilize wananchi wengine wanakwenda kutuambia nini juu ya maneno mengine ya Kiswahili. Haya sasa, baada ya kusikiliza wataalamu kutoka BAKITA, sasa twende tukaungane na ndugu yetu hapa. Wanakufahamu kama nani?
Naitwa Mohamed Ali Mbele.
Okay. Mr. Mohamed, Twende ukatueleze maana na fasiri ya maneno haya ya Kiswahili. Tuna neno linafahamika kama kuchoma. Choma maana yake kwa Kiswahili ni nini?
Kuchoma kwa mfano kama mahindi kama hili unavyoona, unachukua waya, unachukua jiko, unachukua ya mahindi unaweka hapo kwa juu, yanavyoiva kama hivi ndio inaitwa kitu kuchoma.
Okay. Na unaposikia neno kuoka, kuoka maana yake ni nini?
Kuoka si kubanika nyama. Kwa mfano unachukua ile nyama, unachukua kwa mfano kubanika kuna aina mbili. Kuna aina nyingine tu unaweza kuchukua ile nyama ukabanika, kuna kadandaza waya, unachukua pale ile nyama unaweka hapa juu, inakauka, inatoa maji, unageuza, unatoa maji, inageuza, ikikauka unaitoa. Kuna lingine kubanika kwingine, kwa mfano unaweza kuchukua ile nyama, unachukua mti unauchana, ukiuchana unabanika ile nyama, ukibanika unachomeka kwenye moto, ukichomeka maanake inakauka, ndio inaitwa kubanika.
Sasa tunakutana na ndugu yangu mwingine hapa. Bwana, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Jina lako wanakuita kama nani?
Mimi naitwa Kibabukwa.
Nani?
Kibabukwa.
Ah, okay, Mr. Kibabukwa. Kibabukwa nani?
Peter.
Okay, Kibabukwa Peter. Kuna maneno ya Kiswahili tumeshazoea kwenye masuala mazima ya kuandaa chakula. Kuna neno tumeshazoea kusikia oka. Ukisikia neno oka maana yake ni nini?
Oka. Oka. Hapo hapana.
Okay. Na unavyosikia neno kubanika, banika, banika ni nini?
Kubanika yani kama kuchoma. Yani kama kukausha.
Na unaposikia neno sasa kuchoma yenyewe, kuchoma inakuwaje maana yake kwa Kiswahili?
Kuchoma. Yani kuchoma yani kama kukausha kitu.
Kwa mfano kitu gani? Mfano kitu gani?
Mfano kama nyama.
Kwa hiyo ile ndo kuchoma, si ndio?
Ile ndo kuchoma.
Alikuwa Bwana Kibabukwa Peter ametueleza fasiri ya maneno haya ya Kiswahili. Sasa twende tukaungane na watu wa BAKITA wakatueleze juu ya fasiri sahihi na maneno yanavyotamkwa kwa usahihi. Twende kwao. Baada ya kuwasikiliza wananchi wa hapa Ubungo Riverside juu ya maneno haya matatu, oka, choma na banika. Sasa ni wakati sahihi ya kwenda kuwasikiliza wataalamu kutoka BAKITA watuambie fasiri sahihi juu ya maneno haya. Kusanja Emmanuel Kusanja, uko salama?
Naam. Mimi niko vizuri.
Tuko vyema kabisa, hakuna tabu.
Naam, naam. Hakuna shida.
Tuna maneno matatu, tuna oka, choma na banika. Fasiri sahihi ya maneno haya ni nini? Tukianza na neno oka, fasiri yake ni nini?
Sawa. Nafikiri haya maneno yote choma, oka na banika yanakuwa yana nia moja ya kuivisha kitu. Sasa kwenye kuoka ni pale ambako unatumia aina fulani vya jiko ambalo linaitwa joko. Yaani unaweka kwenye joko, unaingiza ndani ya kitu. Wengine wanaleta tanuru, lakini unaweza kuweka kwenye joko, unaingiza ndani ili hiki chakula unachokioka ama nyama unayoioka iweze kupata joto, kuiva kwa kupata joto la wastani, joto lile ambalo sio kali. Kwa hiyo unaweza kaingiza ndani, na haya majoko yapo ya umeme na yapo ya kawaida ambayo yametengenezwa tu. Kwa hiyo kitu huingizwa ndani alafu kinaiva kwa kutumia ile joto tu. Hiyo ni kuoka. Kwenye kuchoma unatumia moto wa moja kwa moja, huu moto unakuwa ni mkali. Ni aina mojawapo ya kuivisha kitu. Kwa hiyo unapochoma unaweza kutumia jiko la kawaida ukachoma, moto wake unatoka moja kwa moja, unagusa kile kitu ambacho kinachomwa. Kwa hiyo unaweza ukachoma nyama, na maana tunapata maneno kama nyama choma, tukapata ukachoma samaki, ukachoma mahindi, ukachoma. Na hapo kwenye kuchoma inabidi uwe makini usije ukaunguza, kwa sababu moto unakuwa ni mkali sana. Na ndio maana hata kwa mtu ambaye anachoma ikiwa mahindi atayachoma kwa kugeuza geuza hivyo. Lakini ukija kwenye upande wa kubanika, unaweza kaangalia neno lenyewe linaitwa kibaniko, yani unatumia kibaniko fulani hivi au mbano fulani hivi. Ndio maana tupata neno banika, kwa sababu kuna waya zile ambazo zinatengenezwa unaweka juu pale, ambazo hizi pia zinatoa joto, lakini joto lake linakuwa ni kali, ambalo sio kama la kuoka, lakini hili linakuwa lina Lina ukali kidogo, sio la kuchoma wala sio la kuoka. Kwa hiyo hapa na kwenye kubanika unaweza ukabanika, unaweza kawa watu wanabanika kukausha kitu. Wanataka kukausha nyama kwa kuibanika. Kwa hiyo unatumia waya au unaweka vyuma fulani hivi ili uweke kile chakula pale au ile nyama pale juu. Kwa hiyo yote haya maneno matatu maana yake kuu ni ya kutaka kuivisha jambo, kuivisha chakula, kuivisha mboga, kuivisha nyama ili watu wapate chakula.
Haya, asante sana. Huyu alikuwa ni Kusanja Emmanuel Kusanja kutoka BAKITA, mtaalamu huyo kutoka BAKITA. Sasa twende tukawasikilize wananchi wa hapa Ubungo Riverside wanatueleza nini juu ya fasiri nyingine ya maneno yetu matatu yanayotumika katika uandaji wa chakula. Na sasa tunakwenda kutazama juu ya maneno haya mengine katika masuala mazima ya kuandaa vyakula na vitu mbalimbali, tukapata kujua fasiri zake. Wanakuita kama nani?
Kwa majina anaitwa Elena.
Elena nani?
Elena Venus.
Helena Venus. Leo tuna Kiswahili Mtaani.
Ndio.
Tumekuja hapa Riverside. Tuna maneno matatu tunataka kufahamu Kiswahili chake au yanafahamika vipi kwa lugha fasihi. Kuna neno tumezoea kusikia pika, kaanga na chemsha. Tukianza na neno pika. Pika maana yake kwa Kiswahili ni nini?
Kupika. Kupika kwa Kiswahili maana yake yani ni kufanya yani kitu unafanyaje, unapika yani. Ndio.
Na unaposikia neno kaanga, kukaanga ile kwa Kiswahili halisi au fasiri yake ni nini?
Fasiri yake ya kukaanga yani kama unachukua vitu unakaanga, mfano mtu kaamua unasema hivi mimi nakaanga. Mfano hapa mimi nafanyaje? Nakaanga. Unakaanga ni kitu kama mayai hivi ndio vitu hivyo kama vya kufanyaje vya kukaanga, unakuwa unakaanga vitu.
Okay. Na ukisikia neno chemsha, chemsha maana yake ni nini?
Chemsha. Chemsha maana yake yani ni kufanyaje kuchemsha, na penyewe ni kuchemsha.
Okay.
Kwa nasema hivi nachemsha, nachemsha maji haya nayachemsha. Kwa hiyo ndo unakuwa na maana hivyo ya neno chemsha.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa maana yake sahihi.
Ndio. Ndio.
Okay. Kutoka kwa dada yetu Helena Venus tumesikia fasiri juu ya maneno haya. Twende tukatazame mtu mwingine kutoka hapa Riverside wakatuambie nini fasiri ya maneno haya. Mutalemwa Deogratias. Leo tuna maneno matatu hapa. Tuna neno pika, tuna neno kaanga, tuna neno chemsha. Neno pika kwa Kiswahili ni nini?
Pika. Pika kuandaa chakula.
Kuandaa chakula. Na unaposikia neno kaanga, kukaanga ni nini?
Kaanga kukikausha aina ya chakula hicho husika. Au ina maana nyingi, lakini pia mtaani wanaweza wanatumia kwa namna nyingine. Unaweza mtu akasema hivyo akawa anamaanisha kitu kingine, labda kama maneno street language wenyewe wanasema pia.
Na unaposikia neno chemsha, kuchemsha ni nini?
Kuchemsha ni kupika kitu, kupika chakula bila kukiunga. Unakichemsha tu. Huo ndo kuchemsha, ninavyofahamu mimi.
Okay, shukrani.
Au ina maana nyingine pia
Kwa mfano maana yake nyingine ni
chemsha unaweza ukafanya kazi kinyume cha yaani kinyume cha maagizo, yani kukosea pia wanasema tunasema kuchemsha pia inatumika kwa Kiswahili chetu cha mtaani.
Okay.
Ukikosea ukifanya kitu tofauti.
Okay, asante sana. Tulikuwa bwana Mutalemwa, tumeweza kumsikia akitueleza fasiri yake. Sasa twende tukaungane na wataalamu kutoka BAKITA wakatueleze juu ya fasiri sahihi ya maneno haya. Naam, sasa ni wakati sahihi ya kwenda kusikiliza fasiri sahihi juu ya maneno ambayo tumeweza kuwapatia wana Ubungo Riverside. Nipo na mtaalamu kutoka BAKITA, Bwana Zuberi.
Naam.
Zuberi nani? Wanakufahamu kama Zuberi nani?
Bwana, mimi ni Zuberi Shabani.
Zuberi Shabani.
Naam, ni msanifu lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA.
Okay, sasa tunahitaji kwenda kufahamu na kupata fasiri sahihi juu ya maneno haya matatu. Tuna neno pika, chemsha na kaanga. Wana Ubungo Riverside wameweza kutueleza fasiri zao ambazo wanazifahamu. Kwako kama mtaalamu, twende ukatueleze fasiri sahihi ya maneno haya, tukianza na neno pika.
Ndio, kwanza ndugu mtangazaji, maneno haya ukiangalia ni visawe vyake vinafanana, kwa maana maana zake bado haziko mbali sana, na pengine itategemea na muktadha au itategemea na kwamba aina gani ya kama ni chakula ambacho una lengo la kukipika au kutaka kwamba kile. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano katika neno pika lenyewe, au labda tuanze neno pika. Pika tunasema ni kitendo cha kuinjika jikoni chakula. Hizo unaweza kutumia sufuria, unaweza kutumia chungu, unaweka jikoni kwa lengo la kukiivisha ili kiive kwa ajili ya kuliwa. Kwa hiyo unasema pika. Lakini ukija kwenye neno kama chemsha, ni aina ile ya mapishi au aina ile ya kupika. Ila sasa hapa kwamba unachotumia ni maji. Kwa hiyo kwamba unapika chakula lakini unatumia maji kwenye kupika hicho chakula chako. Kwa hiyo kama labda ni miogo, unasema unachemsha miogo, unatumia maji, na maji ndio yanachemka kukiivisha kile chakula. So hata ukienda hata katika neno kaanga. Katika kaanga naye ni aina ile ya kupika. Ila sasa hapa unachokipika unatumia nini? Unatumia mafuta. Sawa eh? Mafuta ndio unatumia kukaanga kile chakula ili kiive. Kwa mfano tunaona unaweza kukaanga labda chipsi, unaweza kukaanga labda miogo hiyo unaweza kukaanga. Unaweza kukaanga vyakula mbalimbali kwa lengo la kuvila na kadhalika. Yeah.
Naam, huyo alikuwa ni mtaalamu kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania. Mtazamaji wa TBC, nadhani umeweza kusikiliza vema fasiri sahihi na matumizi sahihi ya maneno haya ya Kiswahili ambayo tumekuwa tukizoea kuyaona ama kuyasikia katika maandalizi ya vitu mbalimbali, na tumeweza kusikiliza fasiri zilivyo sahihi. Hii ni kwamba inakwenda kukufundisha wewe kama mwananchi wa Kitanzania na mtumiaji wa lugha ya Kiswahili. Tunatambua kwamba Kiswahili ni lugha ya kimataifa kwa sasa. Hii ni fursa kwako wewe Mtanzania kwenda kujifunza na kufahamu matumizi sahihi ya lugha yako pendwa kabisa ya Kiswahili. Hii ilikuwa ni Kiswahili Mtaani, na siku ya leo tumeweza kuwasikiliza wataalamu wetu na wananchi au wakazi wa kutoka hapa Ubungo Riverside. Kwa niaba ya wote wale ambao wameweza kushiriki katika kuandalia kipindi hiki, sina la ziada. Tukutane kwa wakati mwingine, na hii ni Kiswahili Mtaani na mimi ni Runa Mabai.